E bwana, unaisikia time hii kupitia radio yetu ya taifa, nazungumzia TBC Tanzania, mikoa mizima tunasikika. Kubwa zaidi, ukisikia sauti yangu leo John Carlo, mimi ni kukujuza na kukufundisha vile ambavyo unawezekana ukawa vijui, lakini mimi nakudadavulia.
Okay.
Hivi ni fakti za kisayansi, tunaita kitu kitu zinazotokana na wasomi wengi duniani na watu wanaofuatilia ya mambo, afu then sisi tunakuletea. Ila ukitaka kujua kwa more information, unaweza kupitia channel zetu za YouTube au account Insta yetu pale Bang na Pro24 DJs, mambo yatakuwa vizuri. Utakutana na link tutakutumia ili usome zaidi. Sisi tunaamua kukuletea kwa ufupi kukusanua H pamoja na Belle 9 na Fantastic.
Okay.
Na wewe unaisikiza time hii. Bwana, leo mimi nataka nije kukupa kitu kitu ya pweza. Ujue watu wengi tunamla pweza tu barabarani hivi, tunamchukulia poa, na wengine wanamtafsiri wanavyojua yeye kwamba kila pweza mambo anakuwa yente yente fresh nini, unaimarisha baadhi ya vitu. Sasa unaambiwa hivi, pweza ni samaki, lakini pweza ana mioyo mitatu tofauti na mioyo kama mioyo, yani kiumbe mwingine ana moyo mmoja, pweza ana mioyo mitatu.
Yeah. Eh? Mioyo kama okay.
Iko cha kwanza. Alafu cha pili, pweza ana ubongo, miubongo 9.
Okay.
Na cha tatu kikubwa zaidi, pweza damu yake sio nyekundu, ni ya blue.
Okay. Ndio ule unaoita wino, unasikia akiumwaga baharini unaweza usiuone vizuri.
Ehe, sasa ule sasa, ile ndo damu ya pweza. Pweza ana damu ya blue, lakini katika mioyo yake mitatu, moyo wake mkubwa wa kwanza unafanya kazi ya kupeleka damu kwenye mapezi.
Okay.
Hii mioyo miwili, lakini moyo wake wa kati ambao ni mkubwa wenyewe unapeleka damu kwenye ubongo wa kati.
Okay.
Alafu hii mibongo yake 9 hii, ubongo wake mmoja, si ndio, una control mfumo mzima wa nerves, yani damu nerves hizi katika ubongo wa kati, na pia ana mikono mingi, lakini utofauti kila mkono mmoja wa pweza unajitegemea, kwamba kwa wakati mmoja pweza anaweza akashika huku akajikuna, ile mikia ni mikono yake, yani kila mkono na akili yake na unafanya vitu vyake tofauti.
Ile mikia kia ile.
Huyu ndo samaki na pweza, lakini kubwa zaidi ni damu.
Okay.
Na kwa nini damu yake nafanya hivyo? Kwa nini damu yake ni ya blue? Hii damu yake ni ya blue kwa sababu ya kusafisha, si ndio, oxygen kwenye mwili wake kutokana na hali ya baharini anapoishi. Baharini kuna baridi sana, kwa hiyo kukiwa na damu ya blue inasafisha sana oxygen katika mwili wake na anakuwa poa. Huyu ndio pweza, nao ndo maajabu yake, na hivyo ndo vitu vyake vitatu vikubwa kama ulikuwa hujui kwa pweza. Kwanza ana mioyo mitatu, pili pweza ana ubongo 9, na cha tatu damu ya pweza ni ya blue.
Ana ubongo 9, au sio?
Ni mimi Leo, acha ni sign out kwa kukujuza hilo. Wewe unanisikiliza time hii.
Okay.
Okay, poa poa.
Haina noma. Bwana huyo alikuwa ni Leo Giancarlo akitupa.